Mungu akubariki sana mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa Mvua za Baraka Online TV. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya kipindi kingine kizuri. Kumbuka tumekuwa na vipindi vingi sana, lakini kipindi ambacho pia tunacho wakati huu ni kipindi ambacho tumekuwa tukibarikiwa nacho sana. Nacho si kipindi kingine isipokuwa Nilikotoka. Hiki ni kipindi cha shuhuda, umetoka wapi, upo wapi, unakwenda wapi. Na tulikuwa na shuhuda mara nyingi sana ambazo tumekuwa tukiziona, lakini leo pia tuna kipindi kingine kifupi, lakini kuleta mwendelezo kidogo wa shuhuda ambazo tuliziona kutoka kwenye familia ya ndugu yetu anaitwa Jumanne Kabasa, ambaye alitueleza jinsi Mungu alivyoweza kuipigania familia yake kutoka kwenye tatizo la kutokuwa na watoto mpaka sasa na watoto wawili, na tuliwaona mtoto Samueli pamoja na Nehemia. Lakini tuliwaahidi kwamba kulikuwa na sehemu ya ushuhuda ambayo alikuwa hajautoa, jinsi ambavyo alikuwa amebobea sana kwenye mambo ya kuamini ushirikina, kwamba siwezi kufanya jambo lolote, lazima nikutane na mganga, siwezi kufanya jambo lolote, lazima nikutane na mchawi, au lolote linalomtokea lazima akaulize. Kwa hiyo leo tunaendelea na kile kisehemu kidogo kilichobakia na ndugu yangu Jumanne kutoka hapa Mvua za Baraka. Lakini usisahau kusubscribe, na kuna watu ambao wamekuwa wana subscribe lakini hawafikii mwisho. Napenda nitoe maelekezo haya kwa haraka kwamba ukibonyeza ile alama kusubscribe ambayo ina maandishi mekundu, inakuja alama ya kengele. Ile alama ya kengele hakikisha umeibonyeza mpaka imeleta vialama fulani vidogo vidogo kwa juu hivi. Hapo ndio utakuwa tayari umeunganishwa. Ukiishia hapa kwenye kusubscribe kwenye hatua ya kwanza, basi utajikuta wewe upate vipindi vyetu moja kwa moja. Kwa hiyo ni vizuri ukasubscribe, ukabonyeza alama ya kengele vizuri kabisa kwa uhakika, na ikikataa unarudia tena. Ukirudia tena itakuonyesha maneno mbalimbali kwamba kuna maneno pale delete all na vitu kama hivyo. Unabonyeza ile neno all, basi itakupeleka moja kwa moja Mvua za Baraka, utakuwa connected. Kwa hiyo tunapokuwa live utapata notification inaonyesha kwamba tuko live. Tunapokuwa pengine vipindi vinakuja, basi wewe utakuwa unapata mapema zaidi kabla ya mtu ambaye hajafikia kwenye hatua hiyo. Basi namleta tena kwenu kupata ile sehemu ya ushuhuda ndugu yetu Jumanne Kabasa. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja mtu wa Mungu. Mnaendeleaje na familia yako, mke wako, watoto, baba Sam, baba Nehemia?
Amina, amina. Tunamshukuru Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, wote wazima kabisa. Yesu anawalinda.
Mlipoteza mkeo alituambia alipoteza ujauzito mara ngapi? Mara mbili, mara tatu,
Mara karibu mara nne.
mara nne. Manake watoto kama wanne hivi. Lakini Mungu ashukuriwe, sasa hivi alipopata mimba ya Samueli haikuondoka.
Yesu ni Bwana.
Alipopata mimba, haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Alipopata mimba ya Nehemia, na hapo watoto wa kiume Bwana. Mungu anakutendea mema si kawaida. Hebu sasa tueleze ile sehemu ambayo ulituambia kwamba maisha yangu ya kibiashara.
Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara na ni mfanyabiashara kwenye masoko makubwa.
Ndio. Masoko.
Hapa Zanzibar umekuwa ukifanya biashara Mwanakwerekwe, Shimoni,
Ndio. Mombasa, panaitwa Mombasa.
Mombasa, wanaitwa Mombasa. Mombasa pale.
Wanaita Mombasa pale.
Sio Mombasa Kenya, Mombasa Zanzibar.
Ni Mombasa ya Zanzibar.
Na mpaka leo uko hapo.
Mpaka leo niko pale.
Hebu tueleze nini kilichokuwa kimeendelea kwenye maisha yako na tofauti ya maisha ya sasa.
Tofauti ni kwamba yale ni maisha ya giza, alafu sasa tuna maisha ya nuruni kwa Kristo.
Uko nuruni. Amina.
Na kubwa zaidi ni kwamba ni chimbuko la kifamilia, toka jinsi mazingira yalivyolelewa, si ya kidini.
Ndio. Umeelewa kama tu mtu wa kawaida.
Nimelelewa tu kama mtu wa kawaida, mtu wa kuangalia angalia, na zaidi ni kwamba mimi nimelelewa katika familia ya kiganga.
Maisha ya kipagani tu. Kinachokuja mbele yako ndio hicho.
Kwa hiyo
Tulia kwanza, unaposema familia ya kiganga, unajua uganga pia wakati mwingine hata matabibu pia wanaitwa waganga. Uganga kwa maana familia inayotumia ndumba, uchawi, ushirikina.
yani nimelelewa kwa mganga.
Nani ambaye alikuwa mganga?
Mganga kwanza, yule baba mlezi alikuwa mganga.
Alikuwa
Shangazi pia ambaye ni mkewe sasa, kwa sababu mimi nimelelewa kwa shangazi.
aha.
Kwa hiyo wote walikuwa waganga. Akiwa baba hayupo, shangazi anafanya kazi.
Wanatibu tibu nyumbani huko
Unaona? Nyumbani huko. Nyumbani huko Busanda huko.
Busanda.
Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa pengine Jumanne fanya kitu fulani au kalete dawa fulani.
Kalete kibuyu fulani. Kwa hiyo baadhi ya dawa nilikuwa nazifahamu.
Ulikuwa unavijua? Sasa ulikaribia kuwa mganga sasa.
Unajua ilifikia hatua wakati usiku tunaenda sehemu fulani kupiga stori za usiku zile, unajua kule kijijini. Inakuja kundi kubwa, tunaondoka na wenzangu. Mimi ndio nilikuwa kama kiongozi. Nachukua zile dawa nyumbani naziiba zile kama wanasema wenyewe lukago, yani kama za ulinzi.
Dawa za kinga kwa Kisukuma zinaitwa lukago. Sawa.
Azichukua zile. Kwa hiyo kila mmoja nampa zile dawa.
Wale waliokuwa nao
Namwekea hapa utosini hapa na huku miguuni, afu tunapuliza mbele, tunafungua, tunasema nimefungua, napuliza kule mbele.
njia, kama kuna mwanga, kama kuna nini hasa.
Fungua sasa injili. Huku nyuma tunapuliza, nasema nimefunga. Au hapo tunatazama mbele tu sasa, tutazame nyuma.
Kwa hiyo wenyewe mnakuwa mko kati, mbele ulinzi, nyuma ulinzi.
Yaani huku nyuma tumefunga, hamna wa kutufuata. Tunaamini hivyo.
I see. Kama vile ambavyo Biblia, unajua shetani wa ajabu sana. Biblia inasema Mungu atatuma malaika wake wakutangulie, upako wake utakutangulia, ndio Biblia inavyosema, na utisho wake utakufuata.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa uko kati. Kumbe nao wana wa Ibilisi ni hivyo. Unaitwaje?
Lukago.
Lukago unapuliza inakaa mbele, alafu unapuliza nyuma, unakaa mwenyewe katikati.
Inakaa mbele. Nyuma unasema umefunga, hamna wa kutufuata sasa.
Mnaenda sasa,
Tunakwenda. Kwa hiyo hata safari ilipo kufika sasa kwamba naenda kutafuta maisha Zanzibar.
umeshakuwa
Kwa hiyo nilienda kwa fundi, tukatengeneza, tukafanya, nikaondoka.
mambo ya ushirikina, ya uganga, kwamba sasa kijana anakwenda
Mambo ya ushirikina sasa kwamba anatoka sasa naenda kutafuta.
ukafanyiwa dawa,
Nikafanyiwa dawa.
nenda sasa.
Nikaondoka. Nilipofika Dar es Salaam pale sasa dawa zako zote zile, kila fungu la lile dawa unachukua dawa kidogo, dawa kidogo, unaweka kwenye kitu kimoja. Ukifika pale Dar es Salaam pale unatupa kwenye maji baharini.
Unaenda kutupa baharini. Sehemu gani hiyo?
Yaani ukishapanda tu kwenye meli pale unarusha.
Unajifanya kama umetupa takataka,
Ili kwamba zile dawa ulizonazo zifike salama huku.
zinarudi nyumbani au zinatangulia?
Zifike salama. Ina maana usipopunguza zingine ukazitupa mle kwenye maji zinakufa zile.
Bado mtazamaji anaweza sasa haja kuelewa. Ile dawa unapoitumbukiza inarudi kule nyumbani ulikotoka au inatangulia mbele kwa imani yako?
Yaani katika kila fungu la zile dawa unachukua dawa kidogo unaweka pembeni.
Ndio. Au unachota chota, unaweka sasa nguvu ya pamoja sasa.
Unachota chota unaziweka, unazikusanya pamoja. Unaona? Alafu zile unazifunga pamoja. Ukifika pale Dar es Salaam kwenye bandari sasa ushapanda meli yako, unatupa kidogo, unazitupa zile kwenye bahari.
Kama kihendo hivi wanasema wahenga
Kama sasa sijui kama ile kama sadaka mle ndani ili hizi zibaki salama.
au nini, kama kihendo, unatimiza masharti.
Unaona? Sasa hizi zinabaki salama sasa.
Sawa. Safari imeanza, unakuja sasa Unguja, ukafika Unguja, mambo yakawaje?
Safari imeanza. Nimekuja Unguja. Nimefika Unguja, mambo yakaanza. Kafika kwanza nikaanza kama kulindalinda kazi za ulinzi.
Kazi za ulinzi. Sawa,
Na kulikuwa na blaza yangu mchana sasa sina kazi, na maana usiku nakwenda Lindo.
ndio.
Mchana akaniambia njoo, uwe njoo hapa sokoni Mwanakwerekwe pale, unanisaidia saidia kwenye meza. Nimekaa pale nikawa namsaidia saidia pale, mambo yakachanganya yakawa vizuri.
Sasa nimetoka vizuri nyumbani, mambo ndo haya, hela ndo hizi.
Kwa hiyo nimetoka vizuri nyumbani, mambo ndo haya. Yeye mwenyewe akawa pia zile dawa zangu zingine zingine namgaia naye anatumia tumia.
Unaambia bana, hii ndo yenyewe.
Mzitoa nyumbani hizi. Hii inaitwa fulani, hii inaitwa fulani, natumia tumia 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 tumia.
Unazijua kwa majina. Hebu tutajie jina mojawapo.
Moja inaitwa Samba.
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 Inafanya kazi gani samba hiyo?
Samba.
Wewe unatufuatilia Mvua za Baraka, hatutaji majina haya madawa ukayatafute. Maana kuna watu wengine ukisikia wanasema ehe, naweza nikapate samba. Hatufanyi hivyo. Tunataka tu kupata ushahidi, kwa sababu hiki ni kipindi cha nilikotoka, ni shuhuda. Kwa hiyo tupate ushahidi kwamba anachokisema ni kweli au anasema vitu vya kutengeneza. Sasa mtu anapotaja vitu in details kiasi hicho, unajua kwamba anachokisema ni ukweli na hakuna vitu vya kutengeneza tengeneza. Kwa hiyo moja hapo ilikuwa inaitwa samba.
Samba ni mkusanyiko wa dawa zote ambazo ni za mvuto.
Yaani unakuwa wewe una mvuto. Yaani kwa sisi wa Kristo tunasema kibali, ukubalike. Kwa hiyo samba kazi yake, kuna mchawi unanisikiliza hapo ulikuwa hujui kazi ya samba.
Ukubalike kwa watu, mvuto. Unaona?
Nafikiri kuanzia leo unaweza kuanza kudanganya watu. Sikiliza, hizo samba zilifika sehemu hazikuwa na nguvu yoyote, ndio maana huyu mtu ameokoka sasa hivi anamtumikia Mungu. Na ndio maana yuko hapa kushuhudia. Kwa hiyo samba ni za mvuto na zingine
Zile ni dawa za mvuto. Sasa kuna zingine inaitwa mizandimi.
Misandimi. Bwana samahani nikitamka vibaya mnisamee ndugu zangu wa kutokea kanda ya Ziwa kule Usukumani. Naweza kuwa natamka vibaya.
Mizandimi.
Mizandimi. Hiyo nayo kazi yake nini?
Hiyo yenyewe ni kama kijiti hivi. Yenyewe unatafuna mdomoni. Unaona? Sasa ukiitafuna mdomoni, ina maana unapozungumza na mteja, unapozungumza wewe unakandamiza ya meno.
Yaani abanduki. Abanduki. Hata kama nyanya mbovu itabidi anunue.
Kwa hiyo yeye anakuwa ibei ambayo umeitoa wewe ndio hiyo hiyo. Hata kama anataka kupatana, ina maana kama anapata kama kigugumizi hivi, ina maana hawezi kuongea kwa sababu wewe ume
Hapatani. Hebu ngoja nikuulize, wewe unataka kuniambia walikuwa wakija walokole wa Kristo ingawa hawajui, walikuwa hawapatani kweli? Lazima kwa watu wana nguvu ya Mungu bwana. Ndio unaambia mtu kama mimi unaning'alia meno, sinunui nastuka na sasa sura. Mezandimi hatari. Hiyo dawa inaitwa akikungatia ngaa banduki. Hata kama nyanya zimeoza unanunua.
Banduki unanunua tu,
Viazi vimeoza vinanunua. Nilikuwa nataka viazi vizuri lakini acha ninunue hivyo kaka Jumanne.
unaviona kama vinang'ara hata kama ving'ari.
Bwana
Kwa hiyo tumekwenda pale, baadaye blaza akaniambia kwa sasa hivi ushakuwa mwenyeji na mzoefu, kwa hiyo inabidi sasa ufanye maarifa, kipesa ulichonacho ukodishe meza.
jitege.
Mimi nitakuwa nakuchukulia mzigo, utakuwa unauza, unachukua chako, msingi unarudisha.
Sawa.
Kwa hiyo nikaanza pale, kakodisha ile meza. Nilianza na polo 2 au gunia 2.
Polo mbili ndugu zangu kwa lugha hapa Zanzibar ni gunia mbili au vile visalfeti viwili. Hapo ukisikia polo ni vile visalfeti au gunia mbili. Kwa wale ambao mnatufuatilia kule bara, pengine hujakaa Zanzibar kidogo. Zanzibar kuna maneno kidogo tofauti na mnayatumia kule bara. Kwa mfano kama ile tunaita sisi koleo, hapa inaitwa paulo. Zanzibar hii unaweza kuona nyanya hizi mnazotumia tumia mtaani hapa tunaita tungule. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo anaposema polo mbili alianza na gunia mbili au viroba viwili, ndio.
Ilianza na viroba 2. Nilipoagiza viroba 2, kwa ufupi tu ni kwamba vilikwenda hivyo mpaka vikawa polo 20.
Yaani biashara ikakua, ikaongezeka
Ikakua, ikaongezeka, ikawa mpaka polo 20, gunia 20 vinatoka moja kwa moja Moshi.
20, magunia 20 unanunua ya viazi Moshi.
Unaona? Lakini sasa hapo kati hapo zile dawa zikawa zimeisha. Unaona? Kwa hiyo akatumwa, kuna mtu alikuwa anakuja kule nyumbani akapewa zile dawa, nenda nazo, akaniletea.
Nenda nazo.
Lakini sasa naona hazikunisaidia chochote.
Akazileta yeye sasa
Akaniletea hazikunisaidia. Ikabidi sasa nianze kutafuta mganga mwingine kwa huku, kwa hapa hapa.
hapa hapa. Maana kuna watu wanasema, wenzetu ambao wamepitia kwenye mambo ya uchawi wanasema bwana, uganga wa pwani na uganga wa mizimu ni tofauti. Kwa hiyo inaonekana pengine huo ulikuwa umetoka nao huko wa mizimu mizimu, ukaja hapo ukazidiwa kete, alafu ukajikuta sasa mambo yameanza kugeuka.
Kwa hiyo nikawa nimeenda, kuna mganga fulani alikuwa anakaa pale Fuoni, jamaa mmoja kutoka Tanga. Akaenda pale kafanya fanya mambo, nikawa nafanya biashara, lakini si vile kama vile ilivyokuwa nimezoea.
Umefika ndio.
Unaona? Kwa hiyo mambo yakawa yamekwenda hivyo, yanakwenda hivyo, lakini mambo sio kama vile yanavyotakiwa.
Yanaharibika sasa.
Unaona, anakwenda mambo yanaharibika, yanaharibika, yanaharibika. Ikafikia hatua kabisa kwamba msingi wote ukafa ule.
Sio tena vipolo viwili, sio tena magunia mawili.
Nikakimbia sokoni na madeni juu.
Ukakimbia. Unadaiwa. Mbio.
Nikakimbia, kuna jamaa yangu anaitwa Benja akanichukua. Tukawa tunalima mchicha pale kambini pale Mpendae pale, kwenye kambi ya jeshi pale.
Sawa.
Tukawa tunalima mchicha pale, tunapata pengine unatoka pale una shilingi 4,000 siku nzima, unarudi nyumbani unalala. Lakini napiga hesabu najiuliza, mimi sikuwa hivi.
Hela zimepoteaje?
Mimi sikuwa hivi, hizi pesa zimekwenda wapi? Nimekwenda, lakini sasa ndo shakuwa mzoefu pale sokoni, nikawa narudi rudi tena.
Huku na madeni.
Narudi rudi, wananiangalia wanaondai pesa zetu huyu. Unaona, Pemba pale wale mbatata pale wani, Huyu vipi? Vipi wewe Jumanne? Ah, nipo saizi nipo.
Nimerudi.
Nimerudi. Na najipa moyo kama hivyo.
Lakini una madeni.
Una madeni. Nikarudi pale, ikabidi sasa nikaambiwa tena kuna mganga mwingine Kianga.
Sawa. Kianga sasa. Napita Mwera naenda Kianga.
Nikaenda kule. Tulipoenda kule, ule jamaa tulipofika kule akafanya mambo, akanitengenezea, akanipa hili zizi
Mbili.
nyeupe,
Hirizi mbili. Sikiliza maneno haya. Hirizi mbili.
nyeupe na nyekundu.
Moja nyeupe na nyekundu. Ha!
Unaona? Sasa akaniambia ile nyekundu ya kuzuia chuma ulete.
Ukaambiwa uzifanyie nini? Yaani wewe kuna watu wanachuma hela zako.
Kuna watu wanachukua pesa zangu. Washanifanya kitega uchumi, ndio maana nakuona jiona kama pesa za sijui zinakwenda wapi. Kuna watu wameweka kitega uchumi. Kwa hiyo ile nyeupe sasa ya kuvuta sasa zile pesa zije.
Ile nyeupe ndio hela. Hekima hizo, hekima hizo. Anakuwekea kitambaa chekundu uogope kwamba hili makata hili.
Hatari
Mbona mimi nimevaa nguo nyekundu hapa na hakuna cha makata wala nini?
na
Alafu kitambaa cheupe akwambia ni nuru. Hii itakwenda kuletea pesa.
pesa.
Hatari.
Sasa ule mganga akaniambia kwamba hizi zina masharti. Ukikosea masharti ina maana itakuwa hamna tena. Sharti alilonipa ni kwamba hauruhusiwi kuishika kama umetoka kugusana na mwanamke,
Kugusana kwa maana kulala naye kama mkeo.
kulala na mwanamke, usishike ilizi.
Okay, usishike ile hirizi. Sasa unafanyaje?
Wakati huo sijaoa.
Aha.
Wakati huo ilikuwa sijaoa. Kwa hiyo ina maana ukisha toka kulala na mwanamke usishike hizi ilizi mpaka ukoge kwanza.
Okay.
Shakushangaza sasa. Ipoanza kukaa nazo zile hirizi, biashara ikanyoka, lakini sasa wanawake wakajipanga hivi.
Angalia mambo ya ajabu sasa. Angalia mambo ya ajabu.
Mambo yakawa mazito.
Unaonekana kama biashara inakwenda, lakini majaribu umewekewa hapo.
Unaona? Halafu sasa nikawa pia napata pesa kwa kuwafanyia mpango watu wengine.
Maana yake nini?
Namaanisha kwamba ina maana kuna mtu kama namtaka mwanamke fulani, mimi ndio ananiambia nimfanyie maarifa, nimtongozee.
Yaani uwe kuadi.
Ina maana mimi wakawa wananipa pesa, nakwambia wewe toa mpunga tu, afu mimi nazungumza naye wewe unachukua.
Ah, biashara sasa.
Ikawa biashara, nikazifanya zile kazi, nikafanya fanya, nikafanya fanya. Lakini sasa siku moja nikasahau vile vitu bwana, nikavikuta tayari shavishika na nishafanya mambo.
Umeshalala na mwanamke.
Kwa hiyo zikawa zimeharibika zile. Baada ya muda mfupi mambo yangu yakawa mabaya sana.
Unapotuambia hivi una maana ya kwamba haya mapepo ya uganga yanaweza kukuletea vitu lakini katika masharti mabaya sana.
Unavyoona kwamba masharti yake yanakuwa kwanza na majaribu pale pale, kwa sababu vile vitu vinavuta wale watu pia wale ambao waharibifu.
Kwa ina maana unataka kuniambia anaweza kuwa anakupa kwa mkono wa kulia lakini anajua kwamba atachukua kwa mkono wa kushoto.
Yale ndio
Si ndio? Kwa sababu inaonekana anawavuta watu kwa nguvu za giza na wewe utawapata. Lakini anajua kwamba kwa mkono wa kushoto nitakunasisha kwa huyo mdada, hii ni kuharibie.
ndio
Na akikuharibia utabidi urudi tena kwake.
urudi tena kule.
Ndio maana Biblia anasema hivi, baraka ya Mungu utajirisha wala haichanganyi na huzuni. Lakini tazama hizi baraka batili, baraka za kichawi, baraka za uganga. Na tumesikia hadithi nyingi duniani kwamba watu wanatumia uganga, wanalala chini, hawavai vizuri, wanaishi maisha magumu, kwa sababu shetani anaweza kuonekana anakupa kwa mkono wa kuume, anakunyang'anya kwa mkono wa kushoto. Na ndicho ambacho tunakiona kwenye maisha ya ndugu yetu, kwamba anaonekana kama anapata, lakini vile vitu vinapotea kwa upande huu. Kwa haraka utupe hiko kipande, alafu utupeleke kwenye ile ambayo ulitugusia kwamba uliwahi kuchanjwa mwili mzima. Hebu malizia hiyo
Sasa hapo ilipoharibika pale, nkarudi tena kule jamaa akafanya.
kwake.
Niliporudi nikaendelea, lakini sikufanikiwa kama vile ilivyokuwa. Unaona?
Kwa hiyo nikaendelea hapo, na ilifika wakati sasa, kwa sababu yale mambo kulingana na jinsi nilivyoharibikiwa pale, kwa sababu kulingana na masharti yale niliokuwa nimepewa, nikawaza sasa kwamba hapa hivi kama ni kitu hichi ambacho kilisababisha niharibikiwe huku, nikaona kwamba bora niowe sasa, iwe na mke wangu, ili haya mambo nisije kazichanganya tena, nitulie na mke wangu tu basi.
Uwe na mke wako. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo ndo nikawa nimeoa pale. Sasa ile hatua sasa ya pale kwenye kuoa pale, mambo pia nikawa nafanya biashara, lakini sasa unajua biashara za sokoni sio sokoni, ni ushindani, na ushindani ni kila mtu anafanya na mambo yake, na kuna watu sokoni wanafanya kazi ya kuwawekea watu wengine, kuwafanya kuwa vitega uchumi, yeye na kukusanya mapato tu ya kwa njia ya uchawi.
Ndio, ndio. Kwa njia ya uchawi wanafanyaje?
Na anaweza akaja na pesa akanunua kitu, lakini zile zako wewe ndo zikaenda kwake yeye.
Hiyo inatokea kwa mtu asiyeamini.
Hiyo inatokea ndio kwa mtu asiyeamini.
Yaani mimi nina 100,000. Kaniomba chenchi 10,000, nikatoa 1,000 moja 10 nikampa, nachukua ile 100,000 naiweka pale, nachukua 10,000 naiweka juu ya 100,000. Zinaondoka zote.
Zinaondoka zote,
Na wewe unaona sasa zimeondoka.
zinaondoka.
Sio
Juzi juzi tu, hata mwezi ujesha, rafiki yangu alichukua pesa kama 350,000 kuzipeleka kwa mkulima. Kufika nyumbani kutoa mfukoni hivi akuta tu karatasi nyekundu imeandikwa maandishi ya Kiarabu. Karatasi imeandikwa maandishi mekundu ya Kiarabu.
maandishi yasiyoeleweka.
Pesa hazipo.
Hela hamna. Wamechukua.
Nikamwambia twende ukaombewe kwa mchungaji. Akapiga piga chenga, akamwambia haya.
Okay, sasa tuende kwa haraka. Kwa hiyo kwa sababu ya upinzani ikabidi utafute tena uganga.
Ikabidi nitafute tena kule. Sasa niliporudi ndo nikafanya maarifa ya kunini? Ya kuoa.
Ndio.
Nilipooa sasa ndo nikapitia ile mitihani ambayo umepata kwenye ushuhuda ule uliopita.
Wa kwanza ndio.
Sasa pale kabla mimi sijaamini, mke wangu tayari ashaamini. Kabla mimi sijaamini, nikarudi tena kwa ule bibi wa kule.
Yule ambaye alieleza habari za mke wako moja kwa moja kwa pepo la utambuzi.
Yule nikarudi kwa ule mama, nikapewa dawa. Hizo dawa nilizopewa, nikaambiwa hizi dawa
Imeambatana na kuchanjwa
ziambatana na kuchanjwa, nikachanjwa, alafu dawa zingine nikakoge juu ya kaburi usiku saa 6.
juu ya kaburi.
Saa 6 usiku.
Kaburi la nani sasa?
Makaburini lolote, lakini juu ya kaburi.
Lolote. Kaa juu ya kaburi, hujui aliozikwa mwanamke au mwanamume, mtoto au mkubwa, kaokoka au mpagani, labda alikuwa mchawi kuliko wewe, mtapigwa.
Hujui, lakini ukakoge pale usiku.
Ehe.
Alafu utoke makaburini kule bila kuangalia nyuma na kurudi mpaka ufike nyumbani.
Ukafanyaje? Ukakubali hilo sharti gumu hivyo?
Ilikubali.
Kwa sababu unatafuta mali. Sikiliza mtazamaji wa Mvua za Baraka, umesikia kuna watu wametekeleza masharti magumu ya shetani. Ndio maana tunapoambiwa watu wanafanya kafara za watoto wao, kafara za wake zao, kafara za waume zao, tusishangae. Huyu aliambiwa amechanjwa mwili mzima, alafu anaambiwa ukaoge saa 6 usiku kwenye mojawapo ya kaburi. Pamoja na ugumu wa hilo jambo hakukataa. Ehe.
Siku ilipofika nikamwambia blaza, akanisindikiza tukaenda. Tukakoga panatisha.
Umeoga uchi wa mnyama, nguo umevua zote, maji umebeba,
Usiku saa 6 unabeba maji kwenye dumu alafu na beseni. Ukifika pulo unazitia zile lita 5.
dumu la lita 5 au 20 unatia, unaogeshwa, unaoga makaburini, uchi juu ya kaburi.
Unakoga mwenyewe. Juu ya kaburi.
Hizo hebu angalia kufuru zilizo mbaya. Hajui aliozikwa hapo chini ni nani. Ukaoga, nini kikatokea?
Nikakoga pale. Tukarudi. Tuliporudi, kadiri jinsi ninavyofanya biashara hakutokea badiliko lolote.
Hali ni ile ile,
Hali ni ile ile.
mambo ni magumu.
Mambo yanazidi kuwa magumu, biashara inafanyika lakini si vile ninavyotaka ifanyike.
Yaani kama anafanya mtu yote wa kawaida tu,
Yaani kama mtu mwingine tu wa kawaida, sio ni tofauti na kwamba
pamoja na masharti yote kutimiza.
pamoja na vitu vyote hivyo kuvifanya hakuna badiliko ambalo ilitokea, kwa sababu nilikuwa naiangalia hii kasi sasa hivi na kasi niloanza nayo kipindi kile
Ikoje?
haziendani, hali inazidi kuwa mbaya.
Hali inazidi kushuka.
Sasa tumekwenda pale, Huku nakwenda na tafakari kuokoka. Mimi mke wangu tayari ashaanza anza, lakini bado hajawa kama bado mwongofu, kwa sababu sasa hivi naelewa alikuwa bado mwongofu, bado hajaimarika.
Ameokoka yeye. Ndio. Ndio. Ndio, mchanga kiroho. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo na mimi huku nafikiria sijui nifanye nini. Sasa siku moja kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga pale Amani. Usiku mpira ushaisha kama saa 4 hivi, narudi nyumbani. Nakaribia nyumbani nikamkuta mwanamke amekaa. Nikamsalimia. Kumsalimia ikawa kosa. Sikujua kama aliitikia. Mimi nilijua tu kwamba mwili wangu ulinisisimka, afu nikaenda zangu.
Mwili ukasisimka wote.
Mimi kaenda zangu kaingia ndani. Nikamkuta mdogo wangu anajiandaa kwenda Lindo. Nikatoka kama najifanya kama namsindikiza ili nikashuhudie yule, kwani yule ni mtu au kitu gani? Kwa sababu pale kunisisimka mwili ndio kaleta maswali ya kuuliza. Yule ni mtu au vipi? Niporudi kuangalia hayupo. Mimi nikarudi ndani ya yule dogo akaenda zake. Niporudi ndani nikamkuta mke wangu kishapagawa na mapepo tayari, ana kisu mkononi anataka anichinje.
Kapandisha mashetani.
Anasema nataka nikuchinje kidogo tu ninywe damu japo kidogo.
Mke wako sasa mapepo yamemvamia.
Mke wangu mapepo yamemvamia. Nikasema ha, vipi? Nataka damu japo kidogo tu nikuchinje kidogo tu. Sema ah.
Sikiliza, mashetani anataka damu. Kumbe ni kweli kafara za damu zinafanya kazi katika dunia. Mke wake huyu kakutana na pepo njiani, kaenda kuthibitisha yule mtu ashaondoka, alionekana kama ni mwanamke. Kufika nyumbani mama akashavamiwa na mapepo, pepo amepanda, anasema ameshika kisu mkononi, anasema lazima nikukate ninywe damu. Ikawaje?
Ikawa sasa nikakumbuka kwamba yule mke wangu alikuwa alipoenda Dar kuombewa alipewa mafuta. Nikasema ngoja niachukue labda yale mafuta. Hii hali itakuwaje? Satanichinja hata usiku huyu.
Itaniua.
Sasa nilipoonyesha kuogopa, akazungumza kwamba kumbe muoga eh? Mbona unapowakuta watu wamekaa wenyewe wamestarehe, unasalimia tu uogopi?
Pepo linasema sasa.
Pepo linasema sasa. Ndio nikakumbuka sasa kwamba kumbe yule lomsalimia pale hakuwa binadamu wa kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Ndio ikanipa ile picha. Sasa nikachukua yale mafuta nikaanza kumkimbiza sasa, naye anaogopa mafuta. Ndio nikapata ujasiri sasa mimi. Nilipomkamatia yale mafuta katoka ule pepo. Sasa swali likaja kwangu sasa, haya maisha nitaishi vipi?
Nitaendeleaje na haya maisha?
Nitaishi vipi? Ina maana sasa huyu alikuwa ashapona, lakini kumbe pepo sasa hivi anapitia kwangu mimi.
Ndio.
Hapo sasa nikawa nasema ndio kuokoka, afu huku hapana. Unaona? Kwa hiyo nikafikia hatua sasa, nikafikiria tu, nikachukua uamuzi mmoja kwamba bora niokoke. Ndo siku moja jioni hapa nikaja, kwa sababu hapa si mara ya kwanza kuja siku ya kuokoka.
Kanisani,
Nilikuwa nakuja nakomea pale, namsindikiza mke wangu, nakomea karibu pale, narudi.
getini, unaondoka.
Kwa hiyo nikachukua uamuzi baada ya hayo kuyatafakari hayo, alafu na kule nilikotokea na mpaka kufikia pale, nikasema ngoja bora niokoke, kwa sababu hawa mashetani hawa na jinsi ilivyokuwa inasifika Unguja kwamba majini yako mengi na nini, alafu anaweza mtu akutupia shetani na nini. Kwa hiyo nikaona kwamba bora niokoke.
Ilikuwaje hiyo siku?
Sasa nilipookoka sasa,
Ulikuja kanisani, ulisikia ujumbe gani?
nilikuja kanisani jioni jioni hapa.
Ndio.
Mchungaji nasikia ulinipiga pawa hapa, nikadondoka, kaenda down hapa.
Ukaenda down.
Ponyanyuka mzee, nikajiona niko fiti.
Mwepesi.
Lakini sasa nilikuwa na pembe yangu kubwa nilotoka nayo nyumbani, ilikuwa kama ulinzi.
Pembe la ng'ombe.
Ilikuwa pembe ndogo kama sijui pembe ya mnyama gani, ilikuwa kama hivi. Sasa hii yenyewe mimi nilikuwa naitumia kama pengine safari za usiku, Nairusha juu, afu mimi naanguka kwanza kabla yenyewe haijaanguka.
Inakuwaje sasa hiyo? Inakuwaje?
Ile pembe ilikuwa ndefu kiasi kama hichi.
Unairusha iende juu, unadondoka wewe.
Nairusha kwanza juu yenyewe, kabla haijadondoka yenyewe mimi nianguke. Najidondosha hapa. Alafu ikianguka mimi nanyanyuka ndo naenda kuichukua naitia mfukoni naenda zangu.
Ndio ulivyoambiwa.
Ndio nilivyoambiwa kwamba hapo sasa, hapo itakuwa hamna kitu kibaya kitakachokupita.
Sasa umeokoka. Na unairusha ukiwa ndani, ukiwa nje, ukiwa wapi?
Uko njiani sasa, safari ushaianza.
Sasa unaangalia kushoto, unaangalia kulia, ya
Ehe. Unairusha, unadondoka chini.
mateso ya kishetani. Mateso makubwa sana. Sasa umeokoka na pembe ile unayo.
Sasa nimeokoka na pembe nayo. Nimekwenda nayo. Baadaye sasa kaka yangu yeye ndo alikuwa ananifahamu zaidi. Akamwambia mke wangu, akasema, "Hey, yule kaokoka yule. Yule labda anajaribu tu. Ninavyomjua mie yule. Kwanza shangazi yake hatakubali.
Ambaye ni yule mganga.
Ambaye ni yule mganga. Hatakubali. Na ile pembe yake yule ashaitupa. Nilipomsikia amesema hivyo, na ile pembe nikaitupa sasa.
Kuhusu pembe ukaichukua.
Nikaichukua na yenyewe nikaitupa. Unaona? Sasa kwa sababu mwanzo nilikuwa sipendi sana, nikawa sasa naamini sasa vile vitu sina. Unaona? Na nashukuru kwamba mchungaji wangu hapa alikuwa ananifuatilia sana. Nashukuru sana kwa sababu mfuatiliaji wangu wa kwanza kunipigia simu mara kwa mara, kunijulia hali, kuniuliza vipi unaendeleaje, ni mchungaji. Na kitu cha kwanza cha ajabu ambacho kilifanyika sasa, kwa sababu baada ya mambo kuwa magumu sana, nilirudi tena kwa kaka kibiashara. Kaka kaniambia, basi kwa sababu mambo yako yamegoma sasa hivi, wewe inabidi sasa utulie tu hapa kwenye hii meza, kwenye meza yake kubwa ambayo ilikuwa tunamimina pengine poro 10 pale. Unaona? Na yeye pale alikuwa na mazindiko yake ya kichawi pale. Alikuwa na chupa chini ya meza alikuwa amechimbia chupa. Kumbe mle kulikuwa na pepo mle.
Kawekwa bana.
Ehe. Alafu kulikuwa tunaweka pesa kwenye kapu. Kwenye kapu mle kulikuwa na ilizi iko ndani ya ile kapu.
Iko ndani ya
Sasa tukiuza tunaweka mle pesa. Sasa mimi kabla mimi nilipookoka tu nikaichukua ile ilizi nikaenda kuitupa. Tukagombana.
kwa nini umefanya hivyo?
Nikamwambia kaka, mimi nimeokoka sasa hivi situmii tena mambo hayo, tutoe hilo. Nikalichukua kwa maamuzi yangu kaenda, tukagombana sana, akasema itafute ilizi yangu uko itupu ilete. Sasa mimi nikafanya siku hiyo nikaamka nikaenda kuitafuta ilizi iko itupa, nikamletea. Nikaiweka pale. Sasa maombi yangu sasa nilikuwa nakemea kemea hapo japo mwanafunzi funzi.
Mchanga bado.
Siku moja akaniambia nimeota kuna pepo linanikaba linaniambia ninalitesa. Litaniua, la sivyo litaniua kama nisipolitoa.
Huyo kaka yako.
Akaja pale kwenye meza siku hiyo akaingoa ile chupa, akaenda kuitupa baharini. Baada ya mimi kuokoka na nikawa nakemea kemea pale
Sasa je, baada ya kuokoka na chupa hizo mmetupa na nini, biashara sasa ilikuwaje kwenye maisha?
biashara. Sasa kwanza biashara, baada ya pale ugomvi ugomvi na ule na yeye ile cup nini chupa shaitupa, ikabidi sasa tugombane sasa, kwa sababu mambo yake na yeye shaanza kuharibika, sababu mimi nimeokoka.
Kuharibika
Ikabidi sasa mimi nimejiengua pale, nikaanza biashara yangu mwenyewe ya kwangu mwenyewe.
ya kwako mwenyewe. Na hali imekuwaje mpaka sasa?
Na baada ya pale biashara ikafa sasa, mimi ikafa biashara. Sasa nikawa na mawazo sana, biashara imekufa. Nafikiri mchungaji siku moja ulipiga simu hapa nikakwambia tangu nimeokoka maisha yangu yamekuwa magumu kuliko.
Magumu.
Ukanitia moyo ukaniambia usiogope, mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri
Mke wangu akamwambia biashara zimekufa, mke wangu tufanye nini? Lakini nashangaa jibu alonipa mke wangu, akaniambia kwamba sasa hivi Mungu anaenda kuanza na wewe upya.
upya.
Isingewezekana kwamba Mungu aendeleze kile ulichokitoa kwa shetani. Nani angeamini kwamba Mungu amekubariki?
Haleluya, haleluya. Kwa sababu ya muda wetu, umekwenda na Labda tuwe tena na sehemu nyingine ya hizi shuhuda, kwa sababu muda wetu umekwenda na hatuwezi kuendelea. Niseme tu tutamleta tena huyu mtumishi wa Bwana ili amalizie hapo ambapo mke wake alimwambia kwamba Mungu asingeweza kutumia kile cha zamani isipokuwa anaenda kuanza na wewe upya. Tunahitaji wanawake wa namna hiyo waweze kuwatia moyo waume zao ili waweze kuinuka kwa pamoja. Na ndugu yetu sasa hivi ni mfanyabiashara mzuri sana na ni mtu wa kutegemewa. Basi usisahau kusubscribe Mvua za Baraka Online TV, ili kwamba angalau uweze kuunganishwa na sisi moja kwa moja. Na unaposubscribe hakikisha ya kwamba unabonyeza alama ya kengele vizuri ili kwamba uweze kuunganishwa. Tutakutana tena kwenye kipindi kama hichi cha Nilikotoka, wakati mwingine, muda na siku kama hii. Mungu akubariki sana. Kumbuka kwamba tulikuwa wote, nilikuwa na ndugu yangu Jumanne Kabasa na mimi mtumishi wa Bwana, mtu wa Mungu, Bishop Gaudence Miungo. Ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja.
Amina, amina mtumishi.
Tutamalizia kipindi hiki ambacho kipande ambacho umekibakiza cha dakika 10 15 baadaye siku nyingine, kwa sababu tumeishia hapa hapo.
Amina, amina.
Mke wako akakwambia Mungu asingeenda na kile cha mwanzo, anakwenda kuanza na wewe upya, na Mungu ameanza na wewe upya, umefika mahali pazuri. Una mke mzuri sana rafiki.
Amina, amina.
Wanawake wengine hawatii moyo waume zao, lakini una mke mzuri.
Namshukuru Mungu. Yes.
Mungu akubariki sana. Thank you.
Amina, amina.
God bless you.